Sasa tuvuke Kisumu tuelekee moja kwa moja hadi Pwani ambapo wenyeji kutoka maeneo bunge sita wamekusanyika katika ukumbi wa Tononoka kutoa maoni yao kuhusu hoja hiyo ya kumbandua makamu wa rais Rigathi Gachagua. Haya ndiyo baadhi ya maoni yao.
Sisi madhumuni yetu kuweka serikali ni kujenga taifa na kujenga uchumi, na tunajua kwamba hivi sasa uchumi umedorora. Tunaona mambo ya afya hayaeleweki, mambo ya usalama kidogo yanadorora, yale mambo ya infrastructure, mambo ya transport, hata mambo ya kina Adani, mambo ya kina nani, yale ndo yangelitizamwa mwanzo.
Rigathi anachukiwa kwa sababu yeye ni mkweli, anazungumza roho yake nje. Kuna wengine ambayo ni wakabila kumshinda na wafisadi kumshinda, lakini mambo yake yanafichwa. Na NSIS tunapenda kuwaambia, si kwa sababu Gachagua aliwazungumza saa hii ndio mnamwanika mambo yake nje. Kuna mengi ambayo mnayajua na mnayakalia. Kama nyinyi ni wakweli, toeni ya kila moja, kila kiongozi, hata ya rais ile ambayo mko nayo, toeni nje, ndio Wakenya wajue.
Gachagua hastahili kung'olewa. Kama kweli Ruto ni mkweli, aliapa katika madhabahu Ruto kwamba hatamtesa makamu wake wa rais. Mimi nauliza Wakenya, huyu Ruto Mwenyezi Mungu ni mjombake? Kwa sababu haiwezekani Ruto ape kwa madhabahu hatamtesa makamu wa rais, leo anamtesa makamu wa rais. Hii vipi kwa Mungu? Ni si sawa bosi. Kwa hivyo Gachagua acha amalize muda wake wa miaka 5.
Ningependa tu nimwambie Mheshimiwa Rais, hivi vita ambavyo wanavipiga ni vita vikubwa ambavyo havitamsaidia katika siasa inayokuja 2027. Asione amepata ndoa mpya akaacha wale wa kitambo ambao walikuwa nao.
The presidency consists of Gachagua and Ruto. So if there is a mistake with Gachagua, there is a mistake with Ruto. As simple as that. If Ruto feels that Gachagua is not good, I think the best thing that they should do is to resign and call for a snap election. What we need is an election. In fact, we don't have any confidence with any member of parliament. We don't have any confidence with any senator. We don't have any confidence with any governor. We have no confidence in the whole government. We want a snap election and we want an election now.
Ukichukua ndege ukimweka kwenye hiki kiganja, uhai wa huyo ndege unategemea na utakavyotumia kiganja chako. Ukifinya hivi utamuua, ukimwachilia anakwenda na uhai. Usalama wa DG uko wewe, uko kwako wewe Daktari William Samoei Ruto. Ukitaka huu mswada uishe kabisa, unaisha sasa hivi.
Waje watuambie kama Gema ya Mombasa, Gachagua amewafanya nini? Hawa wabunge wa Mombasa wamezoea kutunyanyasa. Sisi ni walipa ushuru katika hii county, lakini ile siasa wanatupeleka, wametunyanyasa hapa, na tunawaambia we are watching you, we are watching you, na tuwaambia 2027 hakuna memba wa Gema atakupigia kura. Na ya tatu, na kitu ya kwanza, na kitu ingine niseme ya kwamba namrudishia shukrani Jicho Pevu, wewe ni wetu. Mtu yeyote akigusa mlima Mombasa.